Alhamdulillah. Alhamdulillah ala ma manaha min an-ni'am wa manaha min an-niqam wa dafa'a min as-saqam bi mawlidi sayyidil arabi wal ajam. Wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanak subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Al-Habib al-Mahbub Sheikh Mudir Shams al-Maarif, kipenzi changu Sheikh Samir, Allah kuhifadhi insha Allah taala. Wazee wangu kina Sheikh Ali waliotuzalia Lulu, kina Muharram na wazee wote mliohudhuria hapa, mashekhe wakubwa wakubwa wa kata, mashekhe wa wilaya, mashekhe wote insha Allah, maasatidha, madaia ila Allahi, wanafunzi na wamama, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, Handeni leo inawaka nuru. Handeni leo ina furaha kubwa. Furaha hii ni ya nani? Ni ya Bwana Mtume Muhammadin. Huyu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao leo umma wote ulimwengu mzima ulipata furaha, ulipata bashasha kwa kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad. Nyoyo zime
Furahika
kwa kuzaliwa Nabii ya Allah, nyoyo Allah
zime furahika
kwa kuzaliwa Nabii Allah,
ulimwengu unacheka kwa nuru kutuenea.
Ya Allah, ulimwengu
Unacheka kwa nuru kutuenea.
Nyoyo zime
Furahika.
Asaliwe Mtume Muhammad. Ndugu zangu, nyoyo zimefurahika leo. Kila aliyehudhuria hapa na furaha, kila aliyekuja hapa na yosikia raha kwa ajili ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa nini tusiwe na raha ndugu zangu? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye kila kitu chetu. Mambo yetu yote hayaendi bila kupitia kwa Mtume Muhammad. Yeye ndiye wasila wetu, yeye ndiye mambo yetu. Ndugu yangu Waislamu, tusemeni alhamdulillah kumpata Bwana Mtume Muhammad. Ulimwengu ulikuwa giza, ulimwengu ulikuwa umeharibika, lakini kuja kwa Bwana Mtume Muhammad ndiyo mambo yote yakatengea. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam huyu leo ambao leo tunafurahikia kuja kwake, watu walipata kufaulu kupitia mambo yao kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu walikuwa na shida, ndugu zangu Waislamu, watu walipata matatizo, lakini dawa yao ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu soma Al-Qur'an Karim, soma Suratul Baqara aya ya 89. Mwenyezi Mungu anatueleza utukufu wa Sayyidina Muhammad, atuambia nini? Walamma jaahum kitabun min indillah musaddiqan lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru. Mwenyezi Mungu atueleza utukufu wa Mtume Muhammad, anatueleza habari ya Mayahudi walivyokuwa wakienda katika vita wao, wakishindwa, wakimalizwa. Mayahudi kama hawa wakasema, jamaa, hakuna atakayetusaidia sisi hapa, hebu tumtumie huyu Mtume Muhammad, huyu mtume ambaye hajazaliwa, hebu tumtaje yeye, hebu tutawasal na yeye. Jamaa, haiwezekani. Wakamtaja Mtume Muhammad, wakamtumia mtume tena Mayahudi, sio Waislamu, makafiri. Ndugu zangu Waislamu, wamtumia Mtume Muhammad. Allahu akbar! Wanasema nini? Twende kwa Al-Imam Al-Qurtubi, fungua Al-Jami' li Ahkam Al-Quran, mujalladi wa pili, ukurasa 125. Saliwe Mtume anaifasiri aya hii, anasema nini? Asema Mayahudi baada ya kuwa wanalemewa kwenye vita wao, wanapigwa kwenye vita wao.
Bihaqi Muhammad. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa haki ya nani? Ya Muhammad. Hajazaliwa ndugu zangu bado. Watu wamtumia tena makafiri, sio Waislamu, wanamtumia mtume kwenye haja zao, kwenye mambo yao. Walipomtaja mtume, waliposema inna nasaluka bihaqi Muhammad, wakashinda vita nao siku moja. Sio Mtume Muhammad, kwa baraka ya Mtume Muhammad, kwa utukufu wa Mtume Muhammad, wakapata mambo yao. Ndugu zangu Waislamu, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia walau annahum idh zalamu anfusahum, Suratu Nisa aya 64. Allah anasema nini? Mutakapojidhulumu nafsi zenu waja wangu, mukawa na matatizo, mukawa na shida, mukawa na haja zenu, jauka, endeni kwa nani? Kwa Mtume Muhammad. Mwenyezi Mungu atutuma twende kwa nani ndugu zangu? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fastaghfirullah, muombe Mwenyezi Mungu msamaha mukiwa mbele ya Mtume. Allah anasema hata mukiwa mbele ya Mtume bado sijawasamehe mpaka wastaghfara lahumur rasul, mpaka na yeye bwana mkubwa aweke saini yule Mtume Muhammad aseme sasa, ya Allah, nimewasamehe hawa mimi. Allah anasema na mimi kwa utukufu wako Muhammad nimewasamehe. Asaliwe Mtume Muhammad. Kumbe kila jambo lako ukitaka lifaulu, mtangulize nani? Ya Sayyidi ya Rasulallah, ya man lahu jahu inda Allah, habibi
المسيئين
qad jau lidhambi yastaghfirun. Jamani, hizi kasida zinapotolewa msione ni nyimbo, msione ni maneno tu. Ndio mimi kila siku nawaambia twarika ina asili, twarika ina asili, twarika ina dini sahihi. Haya mambo tunayofanya hapa, hizi kasida hizi zina asili. Ya Sayyidi ya Rasul, ewe bwana wangu Mtume Muhammad, wewe ya Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ya man lahu jahu inda Allah, mwenye jaha, mwenye daraja, mwenye cheo mbele ya nani? Innal musiina, hakika wenye madhambi, wenye makosa, wenye matatizo, wenye haja wako hapa. Kadijauka, wamekuja kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lidhambi yastaghfiruna Allah, madhambi yetu ya Rabbi tusamehe kupitia kwa nani ndugu zangu? Mtume Muhammad. Haya ndio mambo. Sasa ukisema hii kasida tumeitoa kwenye Qur'ani, idhalamu anfusahum ya Qur'ani si mambo tu kwamba tufanya fanya kitamchunga, hapana, kwa elimu.